Ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Washikadau mbalimbali wametaka juhudi kuzidishwa kuhakikisha matatizo yanayomkabili mtoto wa kike yameangaziwa kwa kina na suluhu kupatikana. Katika hafla iliyopangwa na waandishi wa habari kwa ajili ya haki za binadamu JHR na kuandaliwa katika ubalozi wa Canada nchini, ukosaji wa sodo umetajwa kama changamoto kuu inayomkumba mtoto wa kike. Ripoti mwanaripota wetu Brian Amwai ametuandalia habari hiyo kwa kina.
Siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ilisheheni mada ya kipekee kuhusu vyombo vya habari na ushiriki wa haki za wasichana. Balozi wa Kanada nchini Kenya ulishirikiana na waandishi wa habari kwa ajili ya haki za binadamu kwa majadiliano kuhusu kukuza na kulinda sauti na haki za wasichana kupitia vyombo vya habari.
We must also challenge social norms and gender stereotypes that limit opportunities for women and girls and restrict men and boys to specific roles. Additionally, let's also challenge ourselves to promote gender equality in our daily lives and cultivate inclusive attitudes and combat discrimination at home, at work, among friends, and online.
That girls are now able to access education and access other opportunities that previously were relegated to just the boy child. But even as I say this, it cannot be lost on me that these things are there and they are accessible to girls. But in terms of the progressive realization for each and every girl, we still have a problem because access to education is probably a preserve of the few. There are so many bottlenecks that do affect access to education for girls. Some of them as simple as access to sanitation facilities and sanitary towels.
Kutopatikanaji kwa sodo wakati wa hedhi imetajwa kama mojawapo ya masuala ambayo bado ni changamoto kubwa kwa wasichana wengi, hatua za kisheria za kushughulikia suala hili zikiambulia patupu.
Well, for me, I just want to say that it is a shame that patriarchy has gotten to our national assemblies and places of leadership, because I wonder whether we have other countries that legislate on some of these things, especially access to sanitary towels, because it is a matter that is affecting girls greatly, that affects women greatly, because there's an assumption that once you stop.
Hafla hii pia iliangazia mafanikio, huku msimamizi wa shule moja ambayo imewapa watoto wasichana ambao walipata ujauzito nafasi nyingine ya kurejea shuleni. Wanahabari wametakiwa kutilia maanani habari zinazotetea haki za wasichana kupitia uandishi bora, wakisisitiza jukumu la vyombo vya habari katika kuhamasisha ufahamu na kusukuma mabadiliko. Katika kaunti ya Nakuru, changamoto zinazowakabidhi wasichana wanaoishi na ulemavu ni sawia. Siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ni muhimu kwa sababu inatukumbusha juu ya juhudi zinazoendelea na kuhakikisha kila msichana ana fursa ya kufanikiwa. Ni siku ambayo dunia inakuja pamoja na kujadili umbali ambako wametoka na safari inayowangoja. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana mwanahabari wetu Brian Amwai. Tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa makanisa wamekashifu vikali vita kati ya taifa la Israel.